Mheshimiwa mgeni rasmi, Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, pamoja na waalikwa wote, maneno makubwa ya kusemwa kama zawadi kwa mgeni rasmi na kwa Mheshimiwa Rais wa nchi hii Mama Samia Suluhu Hassan ni yale maneno tunayoyasoma baada ya kila swala sisi Waislamu yanayosema Allahumma anta salam, wewe Mwenyezi Mungu, wewe mwenyewe jina lako ni amani, wa minka salam, na kwako wewe Mungu hutoka amani tu, wa ilaika yaudu salam, na kwako Mungu hakuendi isipokuwa amani, upendo na mshikamano. Allahumma hayyina rabbana bisalam, Mungu tufanye hapa Tanzania sote tunaishi kwa amani na salama na upendo. Asante sana Mheshimiwa.
Na mimi naomba niongeze sauti yangu. Swala la kwanza ni kudumisha amani na haki, ambalo ni muhimu kwa maendeleo yetu. Na tunafahamu haki ni mazao ya amani. Na bahati nzuri limesemwa hapa, amani ni msingi muhimu katika dini ya Kiislamu. Na kama sikosei, Islamu maana yake ni amani. Na hata katika kusalimiana, Waislamu wanapenda zaidi kutumia neno asalamu alaikum. Si ndio mnatakiana amani? Kwa hiyo hivyo dini ya Kiislamu imejengwa katika tunu ya amani. Bila amani hakuna furaha wala maendeleo katika taifa lolote. Ndiyo maana waasisi wa nchi yetu na wazee wetu waliweka msisitizo mkubwa katika kutunza na kulinda amani katika taifa letu. Kwa hiyo sisi nasi hatuna budi kuenzi na kuitunza amani yetu kwa manufaa yetu tunaoishi sasa na vizazi vijavyo. Kwa nitumie tena nafasi hii kuwaomba viongozi wetu wa dini na wajumbe wa mkutano huu kuongeza juhudi kuwaelimisha vijana, waumini na wananchi wetu kwa ujumla kuhusu umuhimu wa kulinda amani, upendo, umoja na kuhimiza udugu na mshikamano miongoni mwa Watanzania wote bila kujali dini zao wala rangi zao.